Karibu tena Magarini Siasani. Wana Magarini, nataka tuulizane swali moja hapa hivi mbili tatu. Hivi wana Magarini, tunachagua viongozi tukitumia mbinu gani ya kuchagua viongozi? Je, ni pesa? Je, ni karakta ya mtu? Ama ni nini? Hivi kweli Magarini tumekosa watu ambao wanaweza kutuongoza? Tumefundisha watoto wetu, wamesoma, wamepita vizuri. Mbona tukose kuamini kwamba jinsi tulivyowapeleka shule nzuri wakasoma wakapita vizuri, kwamba wanaweza leta mabadiliko katika uchumi, katika maendeleo na miundo misingi ambayo inafaa ndani ya eneo bunge zetu, maeneo wadi zetu? Kwa nini tuzunguke tukirudia watu ambao wao ndio wamesababisha hizi dhiki zote ambazo tunapitia? Mababu zetu walipigania uhuru, nao walikuwa radhi kukufia jela ili uhuru ukaweze kupatikana kwetu sisi. Iweje leo wanasiasa, mimi siwaiti viongozi, mimi nawaita wanasiasa, tena wao kurudi kututawala na kutugandamiza sisi kama wana Magarini? Nataka tujiulize tu hiyo maswali kidogo. Ni watu wa kutuongoza Magarini hatuna, ama tunaangalia pesa kama kigezo cha kuwa wewe unatosha kuwa kiongozi, ama tunachagua watu kulingana na mbinu gani? Waswahili wanasema ukiwa kwa msitu na itokee ukute mti mmoja mara mbili, ujue ushapotea. Hii story ya baha fulani, tumrudishe fulani, tumpigie fulani. Swali mimi nauliza, hatuna watu wenye wanateza kupeleka Magarini mbele na kuiboresha? Kwa nini turudishe wale wale waliosababisha hizi shida tunapitia, tuwaamini tena leo ya kwamba wao ndio wataenda kutatua? We cannot use the same mind we created the problem if truly we want to solve a problem. My fellow Magarinians, I just urge you, let us sit and think how we can take Magarini forward, how we can improve our healthcare systems, how we can better our roads, how we can make sure there is clean water to our people.
Afadhali tuchague kiongozi hata kama hana pesa. Tusijali anaishi wapi, analala wapi, anaendesha nini, ama anavaa nini. Hizo zisiwe vigezo za kutafuta kiongozi. Let me tell you, if really we want and we are very serious that we want to change our Magarini today, we must change the way we are used to vote. Our loyalty to these politicians, it should not because of poverty, but character of the leader. By the way I see, we do support because of our stomachs, because the aspirant has money, or because, but we don't look at the character of the people we are voting in. Kindly, humbly requesting my fellow Magarinians, let's unite and change Magarini for the better. I am Douglas Kaliwi, aspirant MCA Magarini, come 2027. Team Kaliwi Junior, we always say Kaliwi's mission is our mission. Join us to liberate our people of Magarini from this yoke of man-made poverty. And you will thank me later.